Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenituma na ameelekeza kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi, watoe ushirikiano wakati zoezi hili likiendelea. Rasmi ndani ya wilaya yetu ya Kahama na halmashauri yetu hii ya Ushetu tunaanza zoezi hili leo, na ndio maana tupo hapa. Haina maana kwamba maeneo mengine hatutambui kwamba zoezi hili linaendelea. Kuna vijiji, kuna mitaa, kuna vitongoji, zoezi hili linaendelea hata sasa hivi tunapoongea. Lakini tumeamua kuja hapa kama ishara ya uzinduzi wa zoezi hili ili tutoe salamu za serikali kwenu ninyi wananchi, lakini pia tutoe ujumbe mahususi wa zoezi hili. Ndugu wananchi, mnaweza kujiuliza kwa nini chanjo ya polio inatolewa sasa wakati umekuwa mkiipata kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kila mara. Kama mnavyofahamu, nchi yetu inapakana na nchi jirani ya Malawi. Kule Malawi hivi karibuni ulitokea mlipuko wa huu ugonjwa. Nchi yetu chini ya uongozi mahiri wa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan aliamua kwamba watoto walio chini ya miaka 5 nchi nzima wachanjwe, kwa sababu ugonjwa huu ukimpata mtoto chini ya miaka 5 unaweza ukasababisha hali ya kupooza, hasa viungo vya mikono na miguu. Kama ni mkono atakuwa hawezi kufanya chochote, kama ni mguu atashindwa kutembea, maana yake anapata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo wataalamu walishauri na mheshimiwa, kwa sababu anawapenda wananchi wake, akaruhusu kwamba zoezi hili lifanyike tena nchi nzima, kwa sababu inawezekana kuna watoto ambao hawakupata chanjo kwa sababu ya namna moja au nyingine, ili wakati wa zoezi hili ambalo limeratibiwa kwa umakini mkubwa, maana tunakwenda nyumba kwa nyumba, lakini pia maeneo yote yenye mikusanyiko ikiwepo stand, kutakuwa na wataalamu wa kuweza kutoa hii huduma. Maeneo ya mikusanyiko kama minada, kutakuwa na wataalamu wa kutoa hii huduma. Maeneo ya shule na sehemu zote za umma tutakuwa na wataalamu kwa ajili ya utoaji wa hii huduma. Kwa hiyo ninachoomba kwenu wananchi, tutoe ushirikiano pale wataalamu wetu watakapopita kwa ajili ya hili zoezi, tuwapeni ushirikiano. Kwa hiyo hawa wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji na mheshimiwa diwani watakuwa wanapita katika maeneo yao ambayo wanayaongoza wakishirikiana na wataalamu wetu, kwanza kutoa hamasa, lakini pili kutoa ufafanuzi pale inapobidi. Kwa hiyo niwaombe sana tutoe ushirikiano, watoto wote walio chini ya miaka 5 tuwapeleke wapate chanjo hii. Lakini pia nitoe wito kwa maeneo ya umma, hasa shule zetu za msingi na pengine sana sana darasa la awali na darasa la kwanza, maana huko ndo tunakuweza kupata watoto ambao ni chini ya miaka 5. Wale ambao wana umri huo chini ya miaka 5 waweze kupata chanjo hii huko huko waliko mashuleni, kwa sababu ni sehemu ambayo ni rahisi kuwakuta wote kwa pamoja. Kwa hiyo nitoe wito na nitoe maelekezo kwa mkurugenzi, deploy wataalamu wako, hakikisha unawapeleka katika mashule yetu, hasa hizi shule za msingi kwa madarasa ya awali na darasa la kwanza, kwa watoto ambao wako chini ya miaka 5 waweze kupata chanjo hii wakiwa huko huko mashuleni. Lakini sambamba na hilo, mtoto akishapatiwa chanjo, na hili nitoe maelekezo kwa wazazi wote ndani ya wilaya hii ya Kahama, akishapatiwa chanjo mzazi hakikisha anawekewa alama maalum kwenye kidole kidogo mkono wa kushoto. Kidole hiki atawekewa alama maalum ambayo haifutiki kwa urahisi ndani ya muda takriban wa siku 7. Na zoezi hili tunalifanya kwa siku 4 kuanzia leo hadi Jumamosi. Tutalifanya mfululizo kwa muda huu. Kwa hiyo hakikisha ndani ya muda huu wa hizi siku 4 kuanzia leo tarehe 18 Mwezi wa 5 2022 watoto wote chini ya miaka 5 tunawapatia chanjo. Ndugu zangu, sambamba na hilo, ningependa pia nitoe ujumbe wa serikali kuhusiana na masuala ya lishe, kwa sababu leo tunachanja watoto hawa wadogo chini ya miaka 5, lakini pia tuna kampeni kubwa sana ya kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na lishe bora ili kuwazuia na udumavu. Mtoto anapotungwa mimba tangu akiwa tumboni mwa mama yake huwa tunahesabu siku 1000 tangu mimba inapotungwa. Hizo ni siku za kumtengeneza mtoto ili awe ni mtu kamili ambaye anaweza kujisimamia mwenyewe na anaweza akatekeleza majukumu yake kwa ajili ya jamii yake na taifa lake. Sasa wajibu wetu ni nini ndani ya huo muda? Kama ni mama ni mjamzito, hakikisha unapata chakula kilicho bora. Na chakula kilicho bora ni kile ambacho kina mchanganyiko wa vyakula vyote. Nikisema mchanganyiko, maana yake ni mchanganyiko wa virutubisho vinavyohitajika kwa ajili ya mwili wa binadamu. Na makundi ya vyakula vinavyotakiwa, cha kwanza kuna makundi ya vyakula vya nafaka, nadhani tunayafahamu, unga, mihogo na kadhalika na kadhalika. Lakini kundi la pili, tuna kundi la vyakula vya mafuta, kwa mfano mafuta ya alizeti. Lakini kwa sisi wafugaji, akiwemo mzee Mihayo diwani wetu, tunayo mafuta ya siagi yale ya ng'ombe, nayo yale ni mafuta. Kwa hiyo hivyo ni vyakula vya jamii ya mafuta. Kundi lingine ni la vyakula aina ya mboga mboga, mchicha, sukuma wiki, kabichi na kadhalika. Lakini vyakula vingine ni kundi la vyakula vya matunda. Si mnanielewa? Sasa tunapotumia vyakula majumbani, tuhakikishe vyakula vyetu vinakuwa na mchanganyiko vya vyakula vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kujenga mwili. Kwa hiyo hilo ni kwa ajili ya mama ambao ni wajawazito. Lakini sasa mtoto akishatungwa tumboni, baada ya miezi 9 mama atajifungua. Akishajifungua, hakikisha mama unanyonyesha mtoto wako miezi 6 mfululizo bila kumlisha chochote kingine. Miezi 6. Baada ya miezi 6 unaweza ukawa unachanganya na vyakula vingine ambavyo utaelekezwa na wataalamu wetu wa kutoa huduma za afya. Lakini unashauriwa uendelee kumnyonyesha mtoto pamoja na kwamba utakuwa unampatia vyakula ndani ya muda wa miaka 2 toka mpaka afikishe miaka 2 baada ile miezi 6. Ikishatimia hiyo miaka 2 na umetimiza hayo masharti, utakuwa na mtoto wa maana sana, kwa sababu atakuwa na ufahamu mkubwa kiakili, lakini pia afya yake itakuwa ni bora. Ndio watoto tunaohitaji katika wilaya hii.